Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu kitakachobadili historia ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia njia 7 za kibiblia za kuzuia kupiga punyeto rahisi, au tunasema masturbation. Vijana wengi, wanawake wengi sana ambao mpaka leo wamekuwa ni chukizo mbele za Mungu, wameendekeza vitendo visivyofaa ambavyo kihalisia vinaleta aibu, vinavuruga uzao na vinakupotezea nguvu ya kike au ya kiume. Kwa hiyo watu wengi, matatizo mengi, tunazaa watoto wasio na hekima, au Mungu ametushambulia tumekosa mwelekeo, au tumekosa mahusiano, au mahusiano yanaharibika, au uchumi wetu unaanguka, si kwa sababu sisi tumeumbika kuwa hivyo, ila kuna tabia tumekuwa tukiziendekeza zimegeuka ni chanzo cha mwiba kwenye maisha yetu. Sasa kama wewe una tabia ya punyeto au masturbation, basi tumia njia hizi uweze kuikwepa na Mungu akusaidie. Kusoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19, anakuambia hivi kwamba mambo mabaya yanayofanywa na mwili wa dhambi ni dhahiri: uasherati, tabia chafu na kufanya mambo yenye kuleta aibu. Sasa nataka haya mambo 7 yafanye haraka. Cha kwanza, unapohisi kujaribu waza, unapohisi kujaribiwa waza juu ya ukweli huu. Juu ya ukweli huu. Soma Yakobo 1:2, anakuambia kujaribiwa kwa imani kunaleta thaburi, lakini soma pia kitabu cha Yakobo 1:12 hadi 14. Lakini cha pili, zuia macho yako, jifunze kucontrol macho yako. Watu wengi hapa duniani, si kusema tunahitaji tutende dhambi, ila macho yetu yamekuwa yakitupelekea sisi kuwa wenye dhambi. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema hivi kwamba kiungo chochote kinachoweza kukufanya uanguke kwenye dhambi, kile kiungo bora ukikate, ukiondoe. Kama ni jicho litoboe, kama ni mguu ukate. Kwa hiyo hii inakufundisha nini? Yesu alikuwa na maana gani? Ana maana kwenye safari yako ya maisha, viungo vyako vinaweza vikukoseshe na vikuletee tatizo. Anachohitaji ubadilike. Kusoma kitabu cha Zaburi 101 mstari wa 3, anakuambia hivi kwamba sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu, kazi yao waliopotoka na ichukia, haitaambatana nami. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 37, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, na anasema hivi, anakwambia hivi kwamba usigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako. Kwa hiyo muda mwingine lazima tumuombe Mungu tuwe tayari kukwepa kuangalia uovu. Muda mwingine wengi, picha mitandaoni, unaangalia nini? Video za uchi, unaangalia nini? Picha za wanawake labda wamefanya hivi au wanaume wako hivi, unaangalia nini? Hayo yote ni milango ya shetani ya kuzidi kuimarisha tamaa yako na kuendekeza tabia ya kupiga punyeto, kitu ambacho kitaathiri ubongo wako, akili yako na maisha yako ya kiroho na kukaribisha jini mahaba. Lakini kitu cha tatu ni kwa kila jaribu Mungu anatengenezea njia ya kutokea. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, Mungu mwenyewe anasema kwamba jaribu likupatalo jua linaendana na wewe uwezo wako, lakini pia anakuwa Mungu ameshatengeneza mlango wa kutokea. Watu wengi tunapopitia majaribu, mfano majaribu la tamaa ya mwili, jaribu la kupiga punyeto, jaribu la kutamani au jaribu la kufanya kitu kibaya, labda uasherati, hayo yote Mungu anakuwa anatupa hayo. Muda mwingine shetani anafanya hayo, lakini Mungu anakuwa anatuhitaji tuyashinde ili tuenende katika utakatifu, lakini pia tuweze kufanikiwa sana. Kitu cha nne, jikite kwenye thawabu. Hosea 10:12, Mithali 11:16. Lazima tujue kwamba tunapokuwa tumeyashinda majaribu, tunapokuwa tumevishinda vikwazo, tunapokuwa tumeshinda yale mambo yote mabaya ambayo yanakuwa yanalenga kutuumiza, basi jua Mungu anakuwa ameandaa mambo makubwa kwa ajili yetu. Hosea 10:12, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhila.
Uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Lakini pia kusoma kitabu cha Mithali, nataka nikuoneshe na kitabu cha Mithali mtakatifu, Mithali sura ya 11 mstari wa 16, anakwambia hivi kwamba mwanamke wa adabu huheshimiwa daima na watu wakali hushika mali siku zote. Kwa hiyo Mungu anahitaji ujikite kwenye mambo ambayo yatakupa thawabu. Ukiwa ni mtu mpambanaji, hauna muda wa kupoteza kwenye umbea, kupoteza kuangalia wanawake, kupoteza kufanya mambo yasiyofaa, basi Mungu atakupa nguvu na uwezo wa kuweza kuyashinda majaribu na kitu kinachokutesa. Lakini kitu cha tano, lazima ujue kwamba furaha ya mwili si kitu, ila matokeo ni majuto, aibu, kuaibika, kudharaulika. Watu wengi hapa duniani tumejikuta miili yetu tunaiona kwamba inaweza kutuendesha, lakini mwili haujawahi kuridhika hata siku moja. Ndio maana hata leo ukifanya labda kitendo chochote, labda tendo la ndoa, hauwezi ukaridhika kusema sitofanya tena. Kwa hiyo chochote utakachokifanya kisichompa Mungu utukufu, si kusema kwamba ukishafanya basi utaweza kujizuia usifanye tena. Hapana, utafanya. Kwa hiyo jua, usipoweza kuituliza sauti ya mwili wako ambayo inakupeleka kwenye misingi sio ya kimungu, ndugu yangu, baadaye utakuja kujuta. Maisha hapa duniani, kumbuka, we are just living for the short while. Tunaishi kwa muda, hatutoishi milele hapa. Kwa hiyo tusipotengeneza na Mungu ambako tunaelekea, tutatengeneza na shetani ambaye atatuangamiza. Kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16, anakuambia hivi kwamba maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Hicho kitu lazima ukielewe. Nataka nikuulize, unataka uishi maisha yasiyompendeza Mungu mpaka lini? Ni lini utabadilika? Ni lini utaacha tamaa za mwili? Ni lini utaacha mambo yasiyompa Mungu utukufu? Ndugu yangu, kumbuka leo upo, kesho hujui utaondoka. Lakini ukiondoka utaenda wapi? Jiulize hilo swali. Usipookoka na kuacha mambo yasiyompendeza Mungu dakika hii, ndugu yangu, kesho yako huwezi ukajua utakuwa wapi. Lakini kitu cha sita, lisha roho yako kuliko mwili wako. Tengeneza kulisha roho yako. Wanadamu wengi hapa duniani tunajikuta miili yetu ina sauti na tunataka tuilishe kila kitu, lakini mwili hauridhiki hata ufanye nini. Wanadamu wengi hapa duniani wanaoteseka na kuumia si kwa sababu wao wameumbika kuteseka, ila walisikiliza sauti ya mwili kuliko ya roho. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 5:16-17, anakuambia hivi kwamba basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Watu wengi hapa wameangamia kwa kukosa maono, kwa sababu mwili umekuwa na sauti. Nataka nikuulize, ni lini umeweza kufanya mwili kufunga hata kama unataka kula? Ni lini umeweza kulazimika kukesha hata kama una usingizi? Ni lini umelazimisha muda mwingine kuomba hata kama unahisi mwili haufai? Watu wengi hapa duniani miili yetu imekuwa na sauti, ndio maana shetani ana nguvu ya kutuharibu kuliko Mungu kutuokoa. Leo ukiruhusu roho yako kuwa na sauti, Mungu anafanya kazi na roho, sio mwili. Mungu anaweza ruhusu mwili wako uharibike, lakini roho yako iwe salama. Leo ukifata roho yako, hata mwili wako Mungu atauweka salama. Lakini saba, kuwa mtu bize. Watu wengi hapa duniani tunapokuwa idle, ni muda wetu wa kufanya uharibifu. Kumbuka, the idle mind is evil mind. Ubongo uliojituliza tu haufanyi kitu. Muda mwingi huwa tunawaza uharibifu. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu Mungu anataka tuanze kubadilika. Tujue kuna nyakati, kuna majira ya kupanda na ya kuvuna. Kuna majira ya kulima, kuna majira ya kuchimbua.
Kuna majira mbalimbali kwenye maisha. Wewe majira yako kwenye maisha unawezaje kuyaendesha? Unawezaje ubadilike, uishi maisha yanayokupa furaha na utukufu wa Mungu? Ukisoma Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, Mungu anakuonesha kabisa kwamba kuna majira tofauti tofauti na zote ni nyakati ambazo zina kusudi za Mungu. Kwa hiyo tusipoweza kuzijua nyakati tofauti tofauti na kuweza kuharibu kila chochote kinachotaka kuharibu kwenye majira tofauti tofauti, basi unajitenga na Mungu. Leo badilika. Una uwezo wa kuacha kupiga punyeto. Kumbuka, kupiga punyeto hakutokusaidia chochote. Usipobadilika leo, ndugu yangu, Mungu ni hatari sana. Watu wengi leo tubadilike, tuache tabia zote zisizompa Mungu utukufu. Funga hata siku 3 kavu. Uwe tayari kukaa kwenye neno, uwe tayari kuacha mabaya, uwe tayari kumtanguliza Mungu na kuogopa mkono wa Bwana ambao unaweza kukuangamiza pale unapofanya mabaya. Kumbuka Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili anakwambia, mkono wangu si mfupi usiokoe, wala sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamenifarakanisha na nyie. Wewe ni lini utaacha maovu ili Mungu akusaidie na kukuokoa? Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.